Chemchemi za maji katika kaunti ya Taita Taveta zimeshika kasi huku zoezi la upanzi wa miti kando ya mito ya kaunti hiyo likianzishwa. Wakiongea wakati wa zoezi hilo, washikadau wakiongozwa na mkurugenzi wa masuala ya misitu kaunti hiyo Charles Kuria wameeleza kuwa zoezi hilo litasaidia pakubwa katika kuhifadhi mazingira eneo hilo ambalo hushuhudia ukame.
Environment Management Authority to try to regulate hiyo maneno ya sand harvesting, and I hope tuko na ofisa wa NEMA hapa and tunashirikiana ndio tuweze kujua kuweza kuona all those areas zenye maybe sand harvesting imefanyika zimekuwa rehabilitated zirudi vizuri.
Jambo lingine ni kwamba tutakuwa na hali ya kuona kwamba sisi sote kama jamii tuone kwamba tumeshirikiana. Yale ambayo yanazungumzwa na Bwana DCC, swala lizima hili la watu kuingia mpaka maeneo ya uhifadhi wa mito. Hivi sasa tumekuwa na mazungumzo na Taita Taveta County Government na tumekubaliana kuna haja, na hata waziri wa ardhi ana mipango ya kushirikiana na RUA kupeg Voi River kuanzia mwisho wa mpaka kule inakutana na Tsavo East mpaka kuelekea Mto Mogoti mpaka Msau.
Maybe the only way we can get some kind of assistance is through the county assemblies, if they can come up with bylaws to regulate. But what I know, they have been regulating. As you have heard, we are expecting someone from the county government, maybe can respond to those. But what I want to emphasize is, we should not wait for the government to come and act. Let's start acting as individuals, on our individual capacity. Because at the end of the day, this river serves all of us. And we will not like it to just disappear.
Tukisalia katika